Mengi makubwa sana, na hasa alipokuja kuweza kujiridhisha na kuamini kwamba tayari mkewe ni msaliti kwa sasa hivi.
अभी कुछ।
Lakini wakati yule binti yupo katika sehemu hii, alichokana kitambua wazi, alichokana kitambua ni kuhakikisha kwamba anajua wazi kabisa kwamba huyu jamaa ana mpango gani nyuma ya pazia. Alikuja, alimkuta anafanya mazungumzo na mtu, lakini mtu alikuwa anazungumza naye alikuwa hamuoni, isipokuwa yeye alisikia kila kitu ambacho kilichozungumzwa. Sasa basi
तेरी लीला अपरंपार है।
akasema sasa tayari nimefanikisha kuweza kumnasa Mira. Anamaanisha Mira leo kwa sasa tayari amenasa katika mtego. Anamaanisha kwamba yale yote ambayo alikuwa ameyazungumza kama anamaanisha mtego. Sasa tunakuja katika upande mwingine, binti anatoka mbio sasa, anamfuata kule mume wake ambako aliko. Anachohitaji ni kutaka kuja kumweleza mumewe juu ya kile ambacho amekisikia kutoka katika upande mwingine. Baada ya kuweza kuja katika sehemu hii hapa, kitu ambacho alikutana nacho ni cha ajabu kwelikweli. Cheki kwanza mambo sasa. Maua yote ambayo alipambwa katika kitanda ambayo aliandika neno sorry, yote yameweza kuharibiwa kwa sasa hivi. Lakini pia wakati yupo katika sehemu hii aliweza kumkuta mume wake katika hali ya simanzi kabisa. Yote ni ndani ya picha ambayo inaitwa Satya. Basi hakika alisikitika na kuna shahiri zuri sana ambalo lilipata kusikika kipindi hiki ambalo linakuja kuonyesha wazi kwamba huu ni ujumbe sasa kwa mume wake. Anamaanisha anajua kwamba kiasi gani ambavyo mume wake amekuwa na kipindi kigumu sana kwa sasa. Anajua. Lakini yote ambayo anakuja kutokea anamaanisha kwamba anahitaji kutaka kupata ukweli, hatimaye kutaka kuthibitisha katika familia yale yote ambayo anazungumzwa si sahihi juu ya mahusiano haya. Ndoa ipo kwenye kipindi kigumu sana kwa sasa. Yote na yote ni katika picha kali kabisa inaitwa